Safi sana, safi sana.
Tuko poa.
Kwa uwezo wa Mungu alhamdulillah.
Okay.
Naam.
Sawa. Ni umevaa vazi na karibu shilingi ngapi?
Ni moja ya mshonaji mwenye hofu ya Mungu, mshonaji bora Tanzania, mshonaji ambaye hana taarabu wala vijembe, JM Papa Mugilo International. Wabunge, mawaziri, marais wanashona pale. Yeah, ni expensive sana kushona pale. Kwa hiyo tusipende kuongea sababu hali ni ngumu, kuwatishia watu mambo ya hela sasa hivi sio vizuri. Unaweza ukakabwa.
Sawa. Kwenye tukio leo ni tukio muhimu kabisa, ni uzinduzi wa Wasafi Betting, lakini tumemwona Mwijaku, tuseme kwamba Mwijaku rasmi ni mwanafamilia wa Wasafi.
Moja ya furaha na dunia, tuonyeshe mafanikio yako, tuonyeshe mambo yako ambayo unayofanya, tuonyeshe kipi neema Mungu alichokupa. Na sisi tunashukuru sana Diamond, roho yake nzuri, utulivu wake, heshima yake, kusaidia watu, Allah anamjalia mafanikio makubwa. Tuache maneno maneno, tuache makundi makundi ya kumtengenezea bwana mdogo makundi mengi. Wanamchukia sana, wanamuumiza sana. Sasa tuwe tu makini kwa sababu Allah akamjalia riziki ambayo imenyooka, na huu ndo uwekezaji, kwa sababu unakwenda kuangalia kuna watu wa magame za mpira, kuna watu mapu, yani kuna vitu kibao, yani tunagawa ajira sasa. Tunagawa ajira kwa Tanzania, tunagawa ajira kwa vijana, tunagawa ajira kwa watu ambao hawapendi mpira ila wanapenda mchezo fulani, hawapendi kitu fulani, wanapenda kitu fulani. Humu watapata pesa. Wasafi Bet ni ya kwetu sote. Mambo ya timu timu tuache, mambo ya chuki chuki tuache. Sisi kwa level nyingine bana. Ni level nyingine kabisa. Maisha yetu, ongea yetu, vaa yetu, magari yetu, full tanki zetu za mafuta, simu zetu tofauti. Kwa hiyo utambue hilo. Hata material nguo tunaovaa, unaona tofauti.
Kwa hiyo Mwijaku umempokea kwa mikono yote katika jambo la
Mwijaku ni kijana wetu, ni kijana ambaye anatafuta kwa njia zake. Sio Mwijaku tu, wapo kule, wako wengi sana kule. Wako wengi sana kule. Kwa hiyo ambaye ana shida ya maisha, anataka kupambana, apate riziki, aje. Akija sisi tutampokea kwa sababu Wasafi ni ya watu wote. Lakini nikukumbushe tu kwamba Wasafi, Diamond ameweza kuichora Tandale ukutani. WCB Wasafi ameichora Tandale ukutani miaka 13 14 iliyopita. Hadi leo hii imekuwa ni international kabisa. Na sisi kama vijana wake ambaye ametusaidia kwa roho moja kabisa, leo hii Mungu anampa ambacho amestahili. Na sisi tutamwombea dua sana Diamond, Allah amjalie riziki iliyonyoka, Allah amjalie mwisho mwema, Allah amjalie husda, fitna, maneno maneno haya. Watu shamtukana sana, watu shamdhalilisha sana, watu washamvua nguo sana. Na hii sio leo. Diamond toka miaka hiyo anatukanwa tu. Na uzuri ni kwamba mwili wake ni ule ule. Ni mtu ambaye ana roho ya pekee yake. Ni mtu ambaye anajua na kusaidia wapi kwa sababu gani. Ni mtu ambaye anapenda media. Nadhani kuna shughuli moja ya Juma Lokole pale Serena, Diamond alaumu sana baada ya ile media moja ile iliwafukuza nyie media. Sitaki kuitaja, mnaijua. Yeah, alifoka sana Simba. Akasema na mimi sitaki nimuone kuna shughuli zangu. Ni mtu ambaye anavaa ugomvi kwa sababu ya watu wengi. Kwa hiyo tunashukuru sana na niwaombe mumpe dua kwa sababu ni mtu ambaye akiwepo riziki zinakuwa nyingi sana.
Sawa, Issa Juma.
Kwanza nimechelewa kidogo.
Na.
Hivi unahisi ni kwa nini jamaa anakuwa na maadui wengi?
Lazima. Kuna riziki ndo kuna kila kitu. Kuna riziki ndo kuna kila kitu. Mimi nimepata bahati ya kukaa na Bakhresa. Nimepata bahati ya kukutana na Mo. Nimepata bahati ya kukutana na Jakaya, kukaa naye familia kabisa. Nimepata bahati ya kukutana na Nasibu Abduli, my friend, tajiri kabisa. Nimepata bahati ya kukaa na Barbara. Kwa hiyo sasa ukikaa na watu, kwanza watu wanakuchukia. Ila pili hauna unachopata. Ni neema tu ya Mungu ya sometime labda. Sasa fitna inaanza pale. Ni wakati natangaza kurudi Simba. Wengi walibeti kwamba nikuja kwenye usemaji. Bro, na nasema Namshukuru Allah, namshukuru Diamond Platnumz, namshukuru Lampard Electronic, namshukuru Bwana Tosh Chicago. Niko busy sana. Yaani sasa hivi ukinipa shughuli nyingine umenivuruga. Na kazi nyingi sana, nakuwa nachoka.
Sawa.
Yeah.
Tumeona mdogo wako of course Ali ameenda nchini Kenya and of course aliuliza swali kwamba tunamwona Diamond anafungua Wasafi Bet, akasema kwamba dini hairuhusu lile jambo kama mdogo wako kuzungumza vile, and of course na umekuwa mtu ambaye unamsupport Diamond.
Bwana mdogo anakaa Senene Tabata, anakaa Senene Sabata. Ni level ya chini sana. This is the local. Anayafanya tunayajua. Maisha yake tunayajua. Tukiyafunua hapa ni aibu. Lakini nakupa tu mfano hai. Kucheza beti na kuwa shoga bora nini? Jibu swali.
Isa.
Kucheza beti na kuwa shoga bora nini?
Hizo za ndani au za nje?
Na mimi huu ni mfano tu. Kucheza beti na kuwa shoga bora nini?
Bora kucheza beti man.
Basi tuishie hapo kwa sababu tukisema tufunuane funuane hapa, ndio maana nakwambia Diamond hajawahi kuomba interview yoyote ya kumtukana mtu yoyote, kumsema mtu yoyote. Nitafutie interview yoyote Diamond ambaye amekaa eti leo nimwongee mtu fulani, hajawahi Diamond. Hajawahi kabisa. Yeye ukimwambia mtu anakuambia mimi mbona niko sawa. Ndo msanii ana please kwa watu wote. Ndo msanii mwenye heshima kwa watu wote. Ndo msanii mwenye adabu kwa watu wote. Ila ndo msanii anaweza vita.
Isa, kulikuwa na watu kadhaa kadhaa hivi walikuwa wanasema Rolls Royce haiwezi kutembea tena, imetembea. Airport. Lakini leo is the second time tunaona Rolls Royce hapa, magari yote ya Diamond Platnumz leo tumeweza kuwaona kwa mara pili. Haya mengine yalikuwa yanatembea lakini Rolls Royce ilikuwa haitembei. Kulikuwa na watu bwana.
So watu. Mimi ndo kijana wa kwanza ambaye namiliki PCX new model milioni 9, namiliki Crown ambaye nimepewa na Diamond Platnumz.
Ile milioni ngapi hizi?
16, kwa sababu Crown zipo ila Crown ya Azamu ni moja tu ambayo ina jina langu ndani ya city, yani full tank muda wote, kwa sababu sio unaingia sheli tu unaweka mafuta bei gani? Yani mimi gari yangu sasa hivi kwenda pale muda wote ina full tank. Kwa hiyo ndo mtu ambaye anajua jinsi ya kufanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatumia sana mtaani, mtaani sana. Ubishi upo kwamba gari ya Platinum ilitoka alafu eti hajalipiwa ushuru. Sasa mimi hapa nafanya kazi kwenye kampuni ya Chicago. Ni watu wa mizigo hao. Wana clearing bandarini. Najua huwezi kutoa gari bandarini kama hujalipia ushuru. Inawezekana bro?
Haiwezekani.
Inawezekana?
Haiwezekani.
Inakuwaje wa Tanzania bana mnatuweka to?
Sasa unahisi Issa hizi rumors na nini ambazo zinakuwa zinaendelea, watu wanakuwa wanaongea. Haya mambo wenyewe wanakuwa wanayatoa wapi?
Kwa msemo mfupi tu ni roho mbaya. Roho mbaya. Hakuna mtu yote ambaye atakikuwa karibu na Diamond Platnumz. Kama leo umeona Mwijaku hapa.
Nakuja.
Ana feel, anapenda, sio peke yake. Watu kulia, watu kuumia, kufanya nini? Watu wana feel kurudi Wasafi. Bro, ukiwa Wasafi kumuona Simba ni vitu hivi. Kisa mimi naongea. Ukiwa Wasafi kumuona Simba ni vitu hivi. Mimi sasa hivi naenda na Simba lini? Nahisi uko Aristotle. Sijamuona tena.
Kweli?
Tena sijamuona tena. Unamuona wapi bro? Unamuonea wapi? Kama una watu wako, rafiki zako ambao ni madensa Wasafi, ni watu wa media Wasafi, ni watu wa matangazo pale Wasafi, waulize bana bro, inakuwaje kumuona Simba ukiwa Wasafi?
Bana, leo Mwijaku amekuja hapa na kitu kingine story.
Kijana wetu, kijana wetu, kijana wetu, kijana wetu.
Na inasemekana mmetumia nguvu nyingi.
Hapana, hapana brother, hapana.
Kasema mwenyewe.
Hapana, hapana. Sipendi kuliongea hili, naliongea leo. Sipendi kuliongea hili, naliongea sasa hivi.
Za ndani
Dada yangu anisamee sana. Before Diva alisema Simba anatumia unga. Akasema Simba anakatoa. Akafunguliwa mashtaka na kampuni ya Wasafi na wanasheria wa Simba. Sio Simba. Kesi kaenda kwa sababu ukiwa ukimwataki Diamond unaataki kampuni. Kampuni nyuma ina watu wengi. Kwa hiyo ile kesi kaenda, Diva akashindwa. Akashindwa. Ikabidi afungwe, alipe hela nyingi. Diamond anapigiwa simu. Akasema huyu ni mtoto wa kike, binti yetu, Mtanzania mwenzetu, naheshimu sana wanawake. Akamsamehe, akampa na kazi. Wewe umesikia?
hizo za ndani.
Brother, wewe brother, wewe brother, unasamehewa, unapewa na kazi. Lakini za ndani kabisa nakupa.
Juzi mmoja kwa alinipigia simu. Hey brother, na mangu na simbe na maka ina chef saba sijui. Ina mambo zetu mengi. Mtu akaniambia kama kawaida siwezi kukataa mimi. Mambo ya media na maisha ya kawaida ni vitu tofauti kabisa. Tunazikana, tunakufa, tunaumwa, tunafulia, tunachoka. Usisahau hilo. Mimi na watoto ujue. Vita yangu ni kubwa inaendelea. Mimi na watoto sita. Na watoto sita.
Kila mtu na mama yake.
Na wake wawili. Na watoto sita. Sunna wa mke wa tatu. Ndo kijana wa Kitanzania mwenye umri mkubwa, ila ukiniona kama na umri mdogo, ndo kijana wa Kitanzania ninayekula vizuri. Ndo kijana wa Kitanzania sizeeki. Ndo kijana wa Kitanzania nimepata bahati ya kuingia sehemu nyingi. Sababu kuzungumzia sehemu nyingi ni Ikulu na bungeni.
Bana Issa, pale ulipo wewe Lampard Electronic.
Unanivuruga hivi. Na hebu niulize.
Sawa. Kuna baadhi ya watu tena wanao.
Ya.
Pale uko kama
Tena dali imekuwa heshima. Bado kama mpiga domo. Yaani nipige domo ili nipewe gari. Baya hilo. Sio baya. Sasa unaumia nini sasa? Hii nafasi wewe ukiipata ni heri shaka. Kubwa. Toshi ni na vyeo viwili. Ni marketing manager, ni balozi wa kampuni. Ni kama vile mfano ukiwa mbunge afu ukiwa mbunge afu ukiwa waziri. Vyeo hivi. Mishahara nini? Na napokea dola.
Lakini vita yako hapo umezungumzia vita yako ni kubwa.
Sana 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 sana.
Una watoto sita.
Sana. Vita kubwa sana na nimepewa gari vita ikaendelea zaidi.
Unalogwa sana. Unalogwa sana. Unalogwa sana.
Sisi Wasafi uchawi hatuamini. Ni wazee wa dua. Tumwachie Allah. Wazee wa dua sana, sisi wazee wa dua.
Kuna msanii mmoja ulimchefua sana. Yaani kila siku anakuambia mabaya bwana Issa.
Msanii gani tena huyo?
Kuna kitu ulikiongea kuhusu yeye kwamba kuhusu watoto na nini sio wake, ile ni kitu ambacho kilimuumiza. Mara nyingi sana akikaa Issa waga anavuta moment. Kuna siku nilikuwa naye pia kama
Hakuna kitu kizuri duniani kama dogo. Alafu ukapata watoto ambao unafanana nao sura. Yaani copyright. Yaani kama mtu wako anafanana naye basi umepigwa.
ulifungwa Issa, ulitaka kufungwa.
Nitaka kufungwa. Lakini sijafungwa. Nataka
Ulitaka kufungwa.
kwa nini sijafungwa? Sasa uko na Simba hapo unafungwa. Kama ni wewe unaweza kufungwa. Huwezi kufungwa bro. Tuna maana tajiri kabisa ile rafiki yangu. Kuwa karibu na Diamond Platnumz ni bahati kubwa. Bahati kubwa. Huku wanakuja watu wengi sana. Hakuna utimu tena, tushakuja utimu. Wewe njoo Wasafi Bet, njoo Wasafi TV, njoo ucheze. Haya ni matunda ya Mtanzania. Mwenye roho nzuri, Allah anambariki. Mbona unaumia nini? Tuonyeshe na wewe mafanikio yako, acha taarabu. Wacha taarabu. So mimi Muislamu, so wacha taarabu, tuonyeshe.
Lakini yule ndugu yako Issa, za ndani hizo.
Nani?
Yule
Na za ndani nakupa, acha roho mbaya.
lakini ndugu yako kabisa.
Za ndani tuonyeshe mafanikio yako, ufanya nini? Umemsaidia nani? Wangapi umewasaidia? Umetoa nini? Acha unafiki shekhe. Uislamu shehe hautaki unafiki. Na maana nikaongea hapa mfano mhai kabisa. Kubeti na kuwashoga bora nini?
Au sijui ya mama.
Ajibu swali sasa, usiogope ogope. Tukatoa za ndani za watu hapo utalia shehe. Sisi tunawajua watu.
Pengine tunataka improvement.
Tunawajua watu sisi, tunawajua watu. Kubeti na ushoga bora nini?
Sasa familia ina sasa familia
Wala ubeti shehe, baadaye Allah anakujalia huko, unaweza kujenga msikiti, ukawasaidia watu, ukanunua madrasa, ukawasomesha watu. Shehe, hakuna mtu anayetoa hukumu mbele ya chini kwa dunia hii, hakuna. Mfano shehe yote atakwambia dunia hii hakuna mtu yote anatoa hukumu dunia hii, hakuna. Sisi tunakosea. Sisi ni binadamu, tunaishi, tunakosea, lakini hakuna mtu yoyote ataanza kusema hakuna. Eti bwana wewe wa motoni, hakuna. Siku mwisho ya dunia watu kufa. Baada ya kufa ukiwa motoni, baadaye malaika wa heri watakuja motoni kukuchungulia. Kama ulikuwa una mema kidogo watakuchukua. Huyu jamaa kisha kusaidia sasa mgani.
umesikia, umesoma lakini Issa.
Shehe, sio nakuuliza. Yaani watakuja kuangalia kule motoni. Mwenye heri kidogo wanamchukua peponi. Nakupa hizi.
Okay, sawa.
Lazima tuishi kwa amani, tupendane.
Allah, tusali, tuache mabaya, tuache chuki, fitna, husuda, uchawi, tuache vibri. Kibri ndio kibasha. Kibri ni zaidi ya mchawi. Kibri ni zaidi ya kila kitu. Sasa msanii wako ana kiburi, unamwongelea ongelea.
Sasa Issa, ila kwangu la mwisho kabisa.
Msanii anataka senene.
Ila mwisho kabisa Issa.
Sasa senene bro.
Sikia basi Issa, familia yako inakuchukuliaje? Na ukoo wenu?
Familia yangu mimi, familia yangu ni mimi, mama yangu mzazi na wanangu sita. Familia yangu nachukulia.
Mamako mzazi anamjua Ali vizuri, yani ndugu yake pia.
Mama yangu mzazi ni mama yake na Ali.
Sasa wanakuchukuliaje, wanakuona
Mama na Ali. Wanamchukia mtu fulani gentleman.
Hamwataki ndugu yako.
hawataki ndugu yako?
Mtu fulani gentleman mwenye nguvu zake. Ndio mimi na vitu viwili. Yaani na ile mantumani tukakaa ngumi tunakaa. Na mantumani ya maneno. Kwa hiyo na vitu viwili.
Sawa. Lakini sasa Ali ndugu yako huenda kaja kabeba jina.
Aache roho. Mimi jeneza langu mtu wa kwanza anakuwa mbele ni Platinum.
Sio Ali ndugu yako.
Live Wasafi. Maiti live Wasafi. Majeneza unajua wale watu wanatangaza leo nani? Kisutu pale.
Lakini Ali pia ana mchango wake kama ndugu yako.
Mchango wake binadamu watu na michango. Na ndugu yangu sijamkataa. Mchango ipo kwa watu wote. Lakini mchango wa Simba achana nao. Simba hatari, anakuheshimisha mapema. Mtafutie ni msanii gani alimuongelea mtu kwenye media. Kwa wasanii wote hao kwamba huyu ni wangu nani? Msanii gani? Mtafutie.
Kuna siku aliwahi kusema
Mtafutie ni msanii gani aliwahi kumwongelea mtu akampamba kwenye media. Msanii gani? Haida Diamond Platnumz. Peke yake, peke yake Diamond. Diamond uwe mpiga picha, uwe bouncer, anakupamba. Ukienda huko ukiwa tapeli, unajua mwenyewe. Wengine watu wa roho mbaya, watu wa roho mbaya. Hakupambi, hakubrand, wote hakubrand. Kwa sababu gani? Na Simba atafanikiwa mpaka na kwa sababu gani? Hana roho mbaya. Mambo kama hayo. Ongea sana. Watu wameunga vikundi vya kumchafua. Tunga nini vya kumchafua. Diamond sio kawaida tena. Diamond ni mkubwa. Mimi leo bila mwaliko maana siji sasa hivi yako siji. Sasa nishakuwa sasa hivi. Sasa nishakuwa mkubwa. Sasa usimchafue mtu. Watu wameunga vikundi vya kumchafua, ma WhatsApp kwa nini? Diamond kishaenda tajiri.
Bwana Issa ndani wanamaliza Bwana Issa ndani.
Anaolipa kodi. Acha wamalize mimi kwa nini?
Issa bana, tunashukuru muda wako bana.
Jambo si langu hilo mimi. Ni jambo langu bwana hilo.
Yes.
Asante bwana.
Okay, sawa, tunashukuru muda wako.
One love sana, tunawashukuru sana waandishi wa habari, Mungu awajalie sana.
Amen.
Hili ndio Wasafi. Hatuna timu tena. Kwa ukiwa timu yote huko njoo Wasafi. Wasafi beti uje ubeti upate hela.